Some people can claim that we have ICU beds, but are they really all operational? Are they all fully equipped with enough human resource to operate them?
Kulingana na utafiti wa hivi majuzi uliofanywa na muungano wa madaktari KMPDU, kaunti ya Nairobi ina jumla ya madaktari 400 ambao wanahudumia takriban wakazi milioni 4.3. Hii ni mbali na maelfu ya wagonjwa wa rufaa kutoka maeneo mengine. Katika kaunti jirani ya Kiambu, madaktari 300 waliopo wanatoa huduma za matibabu kwa wakazi takriban milioni 2.4 wa eneo hilo. Eneo la Pwani vilevile linakumbwa na changamoto za rasilimali watu, ambapo madaktari 200 wanaopatikana humo hutoa huduma kwa zaidi ya wakazi milioni 5.
In Kiambu County, we only have Tigoni Level 4 having ICU dedicated for COVID patients, and this is already overwhelmed. Thika has no isolation. Gatundu has no isolation. In Nairobi County and its environs, only Kenyatta National Hospital has 6 ICU beds dedicated for COVID patients. To get ICU bed in Nairobi currently in the county government hospitals is completely impossible. In Kisumu County and parts of the Nyanza, which is currently also experiencing high numbers of COVID infection, the County Referral Hospital of Kisumu, that is Jaramogi, has only 3 operational ICU beds. The whole of Coast region have only 10 ICU beds dedicated for COVID at the Coast General Hospital. Busia, Bungoma, and Vihiga, just like the other counties, do not have isolation facilities. The whole of the Western region have only 18 dedicated ICU beds for the COVID patients. And out of that, we have 12 in Kakamega and 6 in Bungoma, and they're all not operational because of the lack of the human resource.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU, Daktari Davji Atellah, serikali inapuuza suluhisho linaloweza kupatikana kwa urahisi.
Despite the Kenya doctor-to-patient ratio being 1 to 16,000, which is way below the WHO recommended rates, it's unfortunate that there are over 2,000 doctors in the country who remain unemployed.
Ukosefu wa vitanda vya ICU pamoja na rasilimali watu ya kutosha unasababisha vituo vya afya kuwa hatari zaidi kuliko nje. Kuhusu gharama ya juu ya matibabu ya COVID-19, NHIF imeombwa kufidia wateja wake.
We have a case in scenario of Kitui County, which has claims they have shortage of doctors. But we saw the other day when the governor got COVID, he was not treated in that particular county. He had to be transferred to high-end private hospital.
Ben Kirera, K24, saa 1.